Siku ya leo tukiwa tunaendelea katika maadhimisho ya siku ya saratani ya watoto duniani ambayo ilikuwa tarehe 15 mwezi wa pili. Tunashukuru sana pia tunapoendelea katika zoezi la kushirikisha jamii kutusaidia katika kutoa huduma za hawa watoto. Tumefanikiwa leo kushirikiana na hii taasisi ya JAI ambao wameweza kujitolea kuja kutoa damu, lakini pia na kutoa misaada mingine kwa ajili ya watoto. Na damu ni muhimu sana katika matibabu ya watoto wenye saratani kwa sababu wanahitaji kuongezewa damu kabla ya matibabu hata na wakati wa matibabu. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa jamii washirikiane nasi, wajitolee damu popote pale wanaposikia damu inahitajika. Sio lazima wafike Muhimbili, wanaweza wakatoa damu katika sehemu mbalimbali ambako nchini nzima Tanzania damu inakohitajika. Lakini pia tunaomba wananchi Tanzania kama vile walivyokuwa JAI waendelee kuungana nasi kutuletea misaada mbalimbali. Kama daktari aliyetangulia alisema matibabu hapa ni bure, lakini ni bure kwa sababu kuna watu mbalimbali ambao wana gharamia matibabu ya hawa watoto, lakini kwa mgharamiaji mkubwa kabisa ni serikali ambao pia inatoa gharamia gharama za watoa huduma wa afya na gharama nyingine, lakini na taasisi mbalimbali ambazo zinaendelea kusaidia matibabu kama ikiwepo taasisi ya Tumaini la Maisha. Kwa hiyo tunaomba wananchi kwa msaada wote alio nao mdogo au mkubwa, tunawakaribisha sana waweze kuja kushirikiana nasi katika kutoa huduma za matibabu kwa watoto wenye saratani. Na pia nitazidi kusisitiza kwamba saratani za watoto zinatibika na kupona kabisa, hasa hasa zikigundulika mapema. Utoaji damu kwa kweli ni salama. Kabla mtu hajatolewa damu, kuna vitu anapimwa, wingi wake wa damu, uzito wake, kuhakikisha kwamba akitoa damu afya yake inabakia kuwa salama. Na anapotolewa damu anakuwa yuko hapa katika uangalizi wa madaktari. Kwa mtu yoyote asiwe na wasiwasi kwamba anaweza akatolewa damu akapata madhara. Lakini pia wengine wana hofu kwamba labda akitoa damu hapa ataweza akaambiwa utoi damu kwa sababu una magonjwa haya au lile, lakini hapana. Kawaida damu inatolewa na mtu anakuwa ni hiari yake mwenyewe kupata majibu ya ile damu pale itakapopimwa baadaye. Kwa hiyo tunawasihi sana watu waje, zoezi la utoaji damu ni zoezi salama kabisa, lakini na linaokoa maisha kwa wagonjwa.
Na tunashughulika na masuala ya wagonjwa ambao wengine wametengwa na ndugu zao na ambao wana ndugu ambao hawana uwezo. Kwa mara nyingi tunajitahidi kwa ajili ya kuwasaidia misaada mbalimbali. Na kwa lingine ambalo tunashughulika nalo sana ni uhamasishaji wa damu. Mara nyingi tunahamasisha misikitini, maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wametatizika na masuala ya damu, sababu damu inakuwa ni changamoto sana kwa maeneo ya hapa hospitalini. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuhamasisha, tunatoka hapa mara nyingine tunatoka mpaka mikoani kwa ajili ya kuhamasisha swala hili la damu. Na kwa upande mwingine vile vile huwa tunajitahidi kwa wale wagonjwa ambao wameruhusiwa, ambao nao wametatizika labda nauli hawana na nini. Kwa hiyo mara nyingi tunajitolea kwa ajili ya kuwasafirisha kwenda kwao, na ikiwezekana vile vile kama kuna uzito ambao hawezi kupanda basi vile vile huwa tunajitahidi kuchukua usafiri wetu binafsi kama ni ambulance au nini kwa gharama zetu, na kwa ajili ya kuwasafirisha kwenda vijijini kwao. Mara nyingi watu wengi wanakuwa ni waoga kuja kuchangia damu, wanaona labda kuna tatizo lolote ambalo wanaweza kulipata, lakini kwa sisi mara nyingi tunawahamasisha waje, hamna tatizo lolote, sababu ukifika hapa kwanza lazima uweze kutoa damu bila kupata zile taratibu za daktari. Kwa hiyo lazima uje upate taratibu kwa daktari kwanza, baada hapo ndio upewe go ahead ya kuchangia damu. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasisha wananchi kwa ujumla wasio waoga kwa ajili ya kuja kuchangia damu, waje hapa wachangie damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu, sababu leo lipo kwa wenzetu na kesho inaweza ikawa kwetu. Kwa hiyo tujitahidi kwa hilo inshallah.